Nini familia nyingi zinaona kuwa ni bora kutumia mke kama ambaye ndiye tutamwita middleman ambaye anafanya yale mazungumzo. Nikitaka kitu nianze kwanza kwa mke. Watoto wetu wakitaka kitu wanaanza kwa mke kwanza.
Kumbuka ni hekima hii. Jambo la kwanza, wakati ambapo msichana anaolewa katika boma fulani, mbona ujiulizi hao wasichana mbona hupigwa vita, mashemeji, mama mkwe? Sababu kabla msichana aje, jamaa ambaye ni huyu mme huwa ako pamoja na familia yao. Kama ni mtu ambaye ana kazi, akili yake na kila kitu ni familia, anaangalia mama yake, anaangalia mandugu zake, kila mtu kwao.
Naam.
Wakati anaoa huwa huyu mtu anajitenga sasa, sio kujitenga kwa ubaya, bali huyu mtu huwa anaenda kujenga boma yake. Maanake Mungu anasema ya kwamba moja ongeza moja ni moja, ya kwamba msichana ataachana na watu wao, mme aachane na watu wao, wawe kitu kimoja.
Naam.
Sasa wakati huyu mtu ameenda, unajua sasa ile migao ya kwao haitakuwa 100% jinsi ilivyokuwa hapo awali. Sasa wajua ya kupewa huwa nzuri na huwa ni tamu sana.
Na.
Hawa watu wengi huwa hawaelewi ya kwamba huyu ambaye sasa ametoka kwetu, ameja tumpatie nafasi ajenge kwake, au bado utaka kutuku leta tupatie, leta tupatie. Sasa pale inatokea sasa mvurugano ya kwamba wewe hautaki kutupatia, lawama huenda kwa mtoto wa kike. Ndio maana unaona huyu mtoto wa kike ambaye amekuja huwa anapigwa, sababu wewe ndio unafanya mtoto wetu hawezi akatupatia, tangu uje hatuwezi tukapata chochote.
Aha.
Naye mtoto wa kike wajua ni mratibu mzuri sana, yeye wakati anaingia anataka kujenga kwake mwanzo, manake anaangalia maisha baadaye, watoto wangu nikipata watoto tutakuwa vipi, anaona mbali.
Kwanza. Naam.
Unaona sasa hapo ndio kidogo watu wengi husema kwamba ukitaka kupata kitu pitia kwa shemeji, pitia kwa huyu mke, ehe, amejua ehe, na sio vibaya na sio hivyo.
Aha. Kwa sababu yeye ndiye amekuwa sasa controller of budget.
Inafaa watu waelewe ya kwamba sasa hawa watu wako pamoja, na ikiwa ndugu yetu mapato yake haiwezi ikatusaidia sisi na vile vile isaidie nyumba yake, jamani, kuna mmoja ataacha na cha msingi ataendeleza familia yake, kwa sababu yeye pia anatarajia kusimama na familia yake.
Naam.